بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Tukiendelea na darasa letu katika somo la fiqh, kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah. Leo tutasoma mlango wa ma yatarattabu ala ar-radha'i, mambo yanayopangilika kwa ambaye kwamba amenyonya kwa mtu au amenyonyesha pamoja. Yatarattabu, yapangilika, ala radha'i, juu ya kunyonya, almustajma'i, iliyokusanywa, lishuruti almu'tabara, kwa sharti zilizozingatiwa ambazo kwamba tumezisoma nyuma, ambao ndio sharti za kuzingatiwa kwamba wewe umepata radha'i kwa mama kama yule. Anna tifla, ya kwa yule mnuna au yule mtoto, arradhi'a, aliyenyonyeshwa, yasiru huwa ibnan, ni mtoto, lilmurdhi'ati, wa ule mwenye kumnyonyesha. Yani umenyonya kwa mama kwa sharti zile ambazo kwamba ni za kunyonyeshwa, basi wewe utakuwa ni mwanaye katika radhaa. Fatahrumu alayhi, ya haramu juu lake yule mama, hiya, yeye mama ule ambaye amenyonya kwake, wa usuluha, na mashina yake. Mashina pendelewa hapo ni mantantami ilayhim, ni baba, babu, mama yake yule, nyanya yake yule mama. Wa furuuha, na tanzu zake, mwanaye, mjukuu wake na wengineo. Wa hawashiha, na watu wake wa pambizoni, ambao kwamba alhawashi iliyopendelewa ni ndugu, dada zake, ammi zake, mashangazi wake, wajomba zake, mahalati zake. Kama yasiru, kama vile anavyokuwa mtoto mwenye kunyonyeshwa, ibnan, ni mwana, aidan li sahibi labani, kwa yule mwenye maziwa, yule mwenye ambapo kwamba yale maziwa alikuwa ni haki yake, mume, min zaujin, imma mume, au wat'in bishubhatin, au wati'in bishubhatin, au mwanamume aliyeundama na mwanamke kwa shubha, au bimulki yamini, au kwa milki yamin, zote hizo. Lakini ikiwa wati ambaye amelala na mwanamke amelala kwa njia ya uzinifu, huwa haingii katika hukumu hiyo. Wala tanqati'u, wala haikatiki, nisbatu labani an sahibihi, nisba ya yale maziwa na yule mwenda wake, hata katamwacha yule mama. Wa in talat almuddatu jiddan, hata ikiwa ule muda utarefuka, au inqata'a, au kakatika, thumma aada, kisha akarudi, illa biwiladatin min akhara, illa akiwa atakuwa amezaana na mwingine. Fallabanu qablaha, basi maziwa ya kabla yake, lilawali, ndio ule wa kwanza, wa baadaha, na baada yule mwana wa pili, lilakhiri, ndio yule mwingine, kwa sababu allaban yatba'u alwalada, maziwa humfuata mwana yule. Wa alayhi, na mlazimu yeye yule ambao kwamba iwe la tanqati'u nisbatu labani an sahibihi, fayahrumu, ya haramu, ala radhi'i, juu ya mwenye kunyonyesha yule mtoto, sahib al-labani, ni kwake ni yule mwenye maziwa, baba yule alomzaa alomua mama, ni haramu kwake pia, hum wa usuluhu wa furu'uhu wa hawashihi nasaban wa radha'an. Wa yahrumu, na ya haramu pia, arradhi'u huwa wa furu'uhu faqat ala almurdhi'a, yule aliyenyonya yeye na baba yake na mama yake huwa ni haramu kwa yule mwanamke aliyenyonyesha, pasina usuli wali furu'uhu, watoto wake, pasina usuli. Ikiwa ni usul inaweza, maana yake baba yake yule mtoto alionyonyeshwa au ndugu yake yule mtoto alionyonyeshwa anaweza kumuoa mama aliyemnyonyesha yule mwana, na wahakadha. Wa ala sahibi labani, na juu ya yule mwenye maziwa, wa usuluha, na mashina yake, wa furuuha, na tanzu zake, wa hawashihima, na hawashi zao wale, Wa hinaidhin, na wakati huo, fatasiru abau lmurdhiati, huwa wale mababa wa ule mwanamke aliyenyonyesha, wa sahiba labani ajdad arradhi'i, huwa ni mababu wa ule mtoto alionyonyeshwa, wa sahibu labani, na ule mwenye maziwa, ajdad arradhi'i, huwa ni babu wa ule mtoto aliyenyonyeshwa, wa ummahatuhuma, na mama zao wale, jaddatihi, huwa nyanya wa ule mtoto aliyenyonyeshwa. Wa auladuhuma, na watoto wao, ikhwatahu, huwa ni ndugu zake, wa akhawatihi, na huwa ni dada zake, wa ikhwatul murdhiati, na ndugu wa wale mwanamke aliyenyonyesha, wa akhawatuha, na madada zake, wa akhwalahu wa khalatihi, huwa ni makhali zake na mahalati zake. Wa ikhwatu sahibi labani, na ndugu wa ule baba ambao kama ndiye mwenye yale maziwa mwenye kustahiki ni mume, wa akhawatu, na dada zake, wa a'mamuhu, huwa ni maami zake, wa ammatihi, huwa ni mashangazi wake. Watasiru, na huwa auladu radhi'i, watoto wa yule mtoto aliyenyonyeshwa, ahfadahuma, ni wajukuu wa wale kule aliponyonya. Walhawashi, na wale watu wa pambizoni, humul ikhwatu, huwa ni ndugu, wal akhawatu, na huwa ni madada zao. Wal a'mamu, na maami, wal ammatu, na mashangazi, wal akhwalu, na huwa ni makhali, wal khalatu, na huwa ni makhalati. Waqad nadhama ba'dhum, na hakika wametunga baadhi ya wanazuoni, ma yatarattabu, mambo yanayofungamana, ala radha'i, juu ya kunyonyesha, biqaulihi, kwa maneno yake akisema mtunzi, wayantashiru at-tahrimu min murdhi'in ila usulin fusulin walhawashi min alwasat, asema hutawanyika kule kuharamishwa, yani huenea, min murdhi'in, kutoka kwa aliyenyonyesha, ila usulin, mpaka kwenye usuli, kama ni baba mama, fusulin, na vifungu ambao kwamba ni watoto, walhawashi, na watu pembezoni ambao kwamba ni ndugu na madada, min alwasat, ambao kwamba katikati, wa mimman, ambaye kwamba lahu, ana yeye, darrun, titi, yani ule mtoto ambao umenyonya naye, sahibu laban, ule mtoto ulionyonya naye, ila hadhihi, mpaka kwa huyu, wa min radhi'in, na kutokamana na aliyenyonyeshwa, ila ma kana min far'ihi, mpaka yule ambaye atakuwa ni katika utandu wake. Faqattu alkhutbatu allati tuqra'u qabla 'aqdi an-nikahi, mlango ni kufuata ni khutba inayosomwa kabla ya aqdu nikahi. Pale watafunga ndoa ni sunna kusomwa khutba. Yustahabu, yapendekezwa, kabla aqdi nikahi, kabla ya kufunga ndoa, an yakhtuba alwaliyu, akhutubu liwali, ama an yukhtaba, akhutubiwe, alwaliyu, wali, au zawju, au mume, au ghairuhuma, au wengineo wasiokuwa hao, mimman hadhara, kwamba wamehudhuria, bilkhutbati alma'thura, khutba iliyopokewa. Utasoma khutba yote, lakini alkhutbatu alma'thura ni bora zaidi. Khutba za nikaha zile unaweza soma khutba yoyote, lakini ukisoma khutba ambayo kwamba imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni bora zaidi. Na sunna hupatikana tu kumhimidi Mungu na kumswalia Mtume na kuhusia watu, mona basi. Watusamma, na huitwa ile khutbat alhaja, khutbatul haja ile ambayo kwamba ndio maathura, liannaha waridatun an nabii, kwa sababu imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waqad rawaha Abu Daud, na hakika ameipokea al-Imam Abu Daud fi sunanihi, katika sunna yake, bisanadin sahihin, kwa sanadi iliyokuwa sahihi, utaipata kwenye khutbatun nikahi kwenye sunan ya Abi Daud. An Ibn Mas'ud, kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema قال علمنا رسول الله, ametufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, khutbat alhajati, khutba ya haja. Nani? Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, mpaka mwisho wa khutba, wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati, khutba maarufu. Alhamdulillah, kila jinsi sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu, nahmaduhu, tumuhimidie, wa nasta'inu, na tutaka msaada kwake, wa nastaghfiruhu, na tuomba msamaha kwake, ila akhiriha, mpaka mwisho wa khutba, mpaka ufike pale faqad faza fawzan adhima, khutba maarufu. Warawaha Ibn Majah, na khutba yenyewe ni hiyo ambayo kwamba iko kwenye kitabu alhamdulillah.
Nahmaduhu, ana amepokea al-Imam Ibn Majah aidan biziyadatin, kwa kuzidisha, ala ma rawahu Abu Daud, juu ya riwaya ambayo amepokea Abu Daud fi ihda riwayataihi, katika moja ya riwaya zake mbili. Wa ha nahnu, na hii sisi hapa, nuriduha, tuileta, huna hapa, maa mazida fiha, pamoja na ambapo kwamba imezidishwa ndani yake, nayo ni hii: alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi, na tujilinda na Mwenyezi Mungu, min shururi anfusina, kutokamana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na mabaya ya matendo yetu. Man yahdillahu, mwenye kumuongoza Mwenyezi Mungu, fala mudhilla lahu, hana jinsi ya mwenye kumpoteza. Wa man yudlil, na mwenye kumpoteza Mungu, fala hadiya lahu, hana jinsi ya mwenye kumuongoza. Wa ashhadu, na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, alla ilaha, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa Allah, illa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana jinsi ya mshirika. Wa ashhadu, na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, anna sayyidana Muhammadan, kuwa bwana wetu Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Arsalahu, amemtuma yeye, bilhuda, kwa uongofu, wa dini alhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu, ili adhihirishe hiyo dini, ala dini kullihi, juu ya dini zote, walau kariha almushrikuna, hata wangetukia makafiri. Thumma, kisha, inna Allaha, kwa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, ahalla nikaha, amehalalisha nikaha, wanadaba ilaihi, na akaisunia, na akaifanya ni sunna, wa harrama sifaha bikasri sini, na akaharamisha uzinifu, kuhalana, wa waada, na akakemea, bil adhabi, na akaagiza, bil adhabi, kwa adhabu, alalimi, iliyokuwa uchungu, alaihi, juu yake. Faqala taala, akanena Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi tahrimihi, katika kuiharamisha, wannahi anhu, na kuikataza, wala taqrabu zina, musikurubie uzinifu, innahu, kwani hakika uzinifu, kana uwe fahishatan, mbaya, wasaa sabila, na ni ndia mbovu, imekuwa mbaya ndia maana yake. Waqala taala, na akanena Mwenyezi Mungu, fil amri, katika kuamrisha, bitaqwahu, kwa kumcha yeye, ya ayuha alladhina, enyi ambao kwamba amanu, mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, haqqa tuqatihi, ay haqqa taqwahu, haki ya kumwogopa. Wala tamutunna, wala musife illa isipokuwa wa antum, na fil hali nyinyi, muslimuna, ni Waislamu. Maana yake lazimianeni na Uislamu, msiuache, hata idha adrakakumul mautu sadafakum alayhi, mpaka mauti akiwajia muwe katika Uislamu. Waqala ta'ala, na akanena Mungu aliyetukuka, ya ayuha nnasu, enyi watu, maana yake ya bani Adam, ittaqu rabbakum, mcheni mola wenu, alladhi, ambaye, khalaqakum, amewaumbeni, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi moja tu, na ni nafsi ya Nabii Allah Adam. Wa khalaqa minha, na akaiumba kutokamana na hiyo nafsi, zaujaha, mumeo, mke wake, maana yake khalaqa min Adam Hawa, Mungu amemuumba kutoka Adam na Adam akamuumba Hawa. Wabatha, na akaeneza, minhuma, kutoka na hao wawili, nafsi na mke wake, ambako ni Adam na Hawa, rijalan kathiran, wanaume wengi, wa nisaan, na wanawake, maana yake banina wa banati. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba tasaaluna anhu, tasaaluna bihi, ambao kwamba mnaomba kupitia yeye, wal arhama, na ogopeni vizazi, ogopeni kizazi. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la yadkhulu aljannata qati'u rahimin, haingii peponi mwenye kukata uzao. Ndio Mungu akasema, akaunganisha takwa yake na takwa ya al-arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu awewe kwenye nyinyi raqiba, ni mwenye kulembekeza na kuchunguza mambo. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mungu, waqulu qawlan sadida, na munene maneno ya haki au sawa. Yuslih lakum, atawatengezea nyinyi, a'malakum, amali zenu, wayaghfir lakum, na atasameheni nyinyi, dhunubakum, madhambi yenu. Waman yuti llaha, na yote mwenye kumtii Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika amefaulu kufaulu kukubwa. Annikahu, nikaha, sunnatul anbiyai, ni sunna ya mitume, wa shi'arul awliyai, na ni tangavu Ya yani shiar ya mawali. Tangavu ni kitu ambacho kwamba ndio ada yani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu nikaha min sunnati, ni miongoni mwa sunna zangu. Faman raghiba an sunnati, na yote ambaye kwamba ataipa maungo sunna yangu, falaysa minni, basi si katika mimi, yani hayuko katika njia yangu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju, oweni alwaluda, wenye kuzaa, mwanamke mwenye kuzaa mno, alwaduda, mwanamke mwenye kujipendekeza mno kwa mumewe, ndio wadudu, mwenye mapenzi. Fa inni, kwani hakangu mimi, mukathirun, ni mwenye kujigamba kwa wingi, bikum, na nyinyi, alumama, umma, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Waqala sallallahu alayhi wasallam, tanakahu, oaneni, takthuru, mutakuwa wengi, mupate kuwa wengi. Fa inni, kwani hakangu mimi, ubahi, najibani na kujigamba, bikum, na nyinyi, alumama, kujigamba na umma wengine, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Usikum wa nafsi bitaqwallahi, na wahusieni nyinyi na kuihusia nafsi yangu na kumcha Mwenyezi Mungu. Aqulu hadha, na nena hili, wa astaghfirullah alazim, na namuomba Mwenyezi Mungu aliyekuwa mkubwa msamaha, li, kujiombea mimi, walakum waliwalidina wali jamii almuslimin, fastaghfiruhu, mtakeni msamaha, innahu huwal ghafurur rahim. قولوا جميعا نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله، آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله. Tumemwamini Mungu na aliyokuja nalo kutoka kwa Mungu, lilokuja kutoka kwa Mungu, ala muradi Allah, juu ya mapendeleo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amanna bishariati, tumeamini sheria. Wabima amanna bishariati, tumeiamini sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mafhumu ya hizo. Na amanna billahi bima jaa anillah ala muradillah. Amanna bi rasulillah, tumemwamini mtume wa Mwenyezi Mungu, bima jaa an rasulillah, na ambapo amekuja kutoka kwa mtume wa Mungu, ala muradi rasulillah. Amanna bishariati, tumeiamini sheria, wasaddaqna bisharia, na tumeisadiki sheria, watabarra'na min kulli dinin, na tukajikachakasa na kila dini, yukhalifu dini alislam, ambayo yakhalifu dini ya Uislamu. Na'udhu billahi min almunkarati, tujilinda na Mwenyezi Mungu na mambo yaliyokanushwa ya mabaya. Na'udhu billahi min tarki salawati, tujilinda na Mwenyezi Mungu kwa kuacha sala. Na'udhu billahi min jami'i ma yakrahu Allah, tujilinda na Mwenyezi Mungu kwa kila ambapo Mwenyezi Mungu ayachukia. Hii ndio khutba ya nikaha na ni sunna kusoma khutba hii. Ukisoma nyingine yoyote ni sawa, lakini wanazuoni wamefanya istihbab kusoma hii ni khutbatul haja ambayo kwamba ni maathura kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Insha Allah leo tutakoma hapa, kesho tutasoma mlango wa kaifiyatu talqini aqdi nikahi, namna ya kumlakini mtu kufunga ndoa ile, kumwambia zawajtuka, nena zawajtuka wa ankahtuka wa kadha wa kadha. Insha Allah walilwaqti baqiya. Wassalamu alaykum wal afwu minkum.